Wasichokifahamu tunacheza tu kwa plani.
Yeah.
Man of the match kwa leo ni nani?
Ah, Mukwala. Mimi ni Mukwala tu, hamna mtu mwingine. Aliyofunga goli ndio huyo huyo.
Sasa
Kama kawaida.
Kaka, tunasema hivi, sisi bado hatujamaliza mpaka mtani wetu Yanga aje.
Kama kawaida.
Tunamtaka Yanga bado.
Mnamtaka Yanga Afrika?
Mpira tunacheza kwa plani.
Yaani tukutana nao hawa GSM tu kazi wanayo.
Tunamtaka Yanga. Leo tumecheza kwa plani, mchezaji wetu asiumie, lakini pia tunaweka silaha zetu pembeni. Jumamosi pia tuna mechi, lakini lengo letu tunamtaka Yanga.
Yeye mwenyewe muhusika asiwatume hawa yeye anakimbia bwana, anatuma wenzake.
Yanga tulimwambia asije, tuna hasira. Alisema hivi huyu Singida alisema hivi, anasema tuchague mechi moja kati ya CRDB ama ligi.
Anawatuma afu yeye anakimbia.
Sisi tunasemaje? Tunapiga kote kote.
Bado
Mnyama wa moto, mnyama wa moto.
Walitumwa.
wanatumwa, alafu wanaowatuma wanaogopa kucheza, wanakataa mechi.
Walitumwa wapi katika kalenda ya ligi ndio iko hivyo?
Wanajua wao sisi tukishaona ile logo ya GSM hapa, yani I say, yani tutasikia kichefuchefu, tunatamani yani kuua tu.
Mnapagawa.
Tunatamani kuua. Sasa kuna watu wanawatuma, alafu wenyewe wanasema hawachezi. Sasa tuwaelewi shida yao ni nini? Unamtuma mtu ambao unaogopa. Yaani wewe unaogopa, hatuwaelewi hawa jamaa.
Bwana.
Unaona? Yaani hawajui kwamba sisi yani ni timu kubwa, yani ni dude ambalo linawakilisha CECAFA. Hicho unachokiogopa, hicho hicho tu. Wanajua tukicheza nao watatukabidhi ubingwa kama Madrid walivyokabidhi kwa Barcelona. Ndio wanachoogopa wao.
Sasa
Yaani kutukabidhi ubingwa wao ndio wale ambao kitu hawakitaki.
watani wenu leo wanaimba upande wa uamuzi haukuwa fair.
Hamna kitu kama hicho. Fair gani kati hapa itakuwa kadi nyekundu ya sasa hivi?
Wanasema kuna penalti mbili.
Hamna kitu kama hicho. Hamna penati. Hamna penati. Wenyewe endelee kuwatuma hao watu wao. Sisi tutawakanyaga tu. Bado kesho kutwa tena kazi wanayo.
Bwana.
Hawa hawa tu. Tunawachakaza huko huko. Hiyo ndio ubaya ubwela.
Wanasema leo wamekuja kusoma mchezo leo.
Mchezo gani sisi tumecheza? Tunataka kwenda ile nusu finali, tucheze nao finali watukimbie tena.
Bwana.
Tunawataka wao. Tunawagonga tena na kule wakatae tuwaone.
Bwana.
Wakatae.
Sasa.
Kama wanaweza wakatae na kule.
Yeah.
Wanasema wana imani na bodi ya ligi na kati mechi zingine wanacheza. Hatuwaelewi.
Hamuelewi?
Hatuwaelewi ndio. Mechi zingine mbona wanacheza? Hiyo bodi ya ligi iko Simba.
Bwana.
Unaona?
Unasema
Tunamtaka Mai wetu, tunamtaka Mai wetu.
Ndani ya kibegi.
Unajua Mai tunamtaka.
Ndani ya kibegi.
Na hivi sasa tunasema hivi, kama Rizani amewatuma hao kuja kutukomesha, tayari amekwisha gonga mwamba. Sisi tumejipanga vizuri, tunamtaka tu yeye, ndio tunayemtaka.
Bas, hatuna jingine.
Atakapotupeleka yeye na huyo Mai wetu.
Mai wetu.
Nakwambia, nasema hivi.
Mai wetu tunakutaka.
wana Yanga wanasema kwamba mnaongea tu moyoni lakini hamko hivyo.
Tunakuhitaji mai wetu. Mai wetu, uje usitukimbie.
Aise, ngoja nikwambie kitu. Ukijua kwamba wanatuogopa, angalia jinsi ambavyo tumeshindwa kuchukua ile kombe walivyoshangilia, namna jinsi wanavyotukubali na wanatukubali na wanatufuatilia.
Ni kweli.
Sisi hatuna habari nao.
Ni kweli kabisa.
Sasa tunasema hivi, huyu mtoto wao aliyomtuma ameshakipata cha moto, tunamsubiri yeye. Mai, Mai uko wapi wewe Mai? Ingiza timu.
Kajificha, kajificha.
Nasema hivi, bado Yanga, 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 bado Yanga.
Mai.
Nasema hivi, ninavyokuambia wamekucha jificha. Si unamuona kuna mtu mmoja amesema kwamba yeye ndio rais wa vilabu. Umemwona pale hata kwenye benchi la kafu?
Hayupo.
Alikuja pale.
Hayupo.
Ulimuona? Maana yake ni kwamba analeta ujanja ujanja, na sisi tunamuonesha kwamba huu ndio ubaya ubwela, tumekusudia ubaya ubwela kweli.
Hayupo. Na ndio wetu kipa mmoja 9.
Sisi tunamtaka Mai, Mai, Mai asijifiche kwenye kivuli hichi cha kwamba Simba imefanya nini na nini, aje alete timu tarehe 15, tunamtaka.
Aje, tunamhitaji kwa dhati.
Na ndicho
Tarehe 15 kamaliza mcheze CRDB kule.
Medali tunayo, watasema nini tena?
anasema sasa.
Medali
Sikiliza, sisi tunasema hizi mechi mbili zote unazoziona, tunaenda sisi Singida, tunaenda kuwakanda watoto, bado tunao hawa.
Singida.
Mziki bado wanao, wamekazakaza hapa, lakini tunaenda kuwanyoosha kule. Lakini tunasema hivi, sisi kiu yetu ni kumgonga nje ndani Mai.
Mai wetu.
Umechelewa. Na Mai hivi ninavyokuambia tayari amekwisha onesha kuna kitu anahitaji, na sisi tunakuja kufanya ubaya ubwela. Ubaya ubwela utafanyika kweli kweli. Mai wetu tayari tunasema ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubwela. Shwari.
Ah, poa kama kawa.
Unyama upo kweli?
Unyama kama wote mwanangu.
Mbona kama walishika shati leo?
Nani?
Mbona kama walishika shati leo?
Tunajua tulikuwa tunacheza timu mbili.
Timu mbili kivipi?
Tulikuwa tunacheza na Singida, tulikuwa tunacheza na Yanga, au hujui? Inakuwaje ndugu yangu?
Safi kabisa.
Muha ni kikoko, ikikoko ni tambwe. Na maanisha Muha ni mnyama na mnyama ni Simba. Rais wa mashabiki wa Simba, timu kidedea, Kigoma da kwa miguu. Mchezaji wa 12 asiolipwa mshahara na auzu katika klabu ya aina yote zaidi ya Simba Sports Club.
Ubingwa upo.
Unyama sana.
Ubingwa upo.
Ubingwa upo mjomba. Ubingwa upo. Hivi leo tunatoka hapa tunaenda Manyara. Leo usiku tunaondoka tunaenda Manyara. Tunaenda kumsubiria Singida. Huyu Singida bado hatujamalizana naye. Bado tunamhitaji. Tunataka tumalizane naye. Baada ya hapo tumtafute kaka yake aje sasa pale Amaan Complex Zanzibar. Tunamtaka pale Amani Zanzibar.
Mnaenda Zanzibar, hamuogopi kwenda Zanzibar? Hey.
Hatuogopi, si nyumbani Tanzania.
Bwana.
Tunaogopa vipi mjomba?
Kwa dabi mnaipeleka kule.
Tunaipeleka dabi kule, tunataka tukamalizane nao kule. Wao walitaka twende kule. Inatakiwa na wenyewe waje kule.
Bwana.
Tukamalizane nao kule.
Nakwambiaje? Wanakotaka ndio tunataka tucheze nao. Hata ukitaka kwenye maji pale feri tunacheza.
Bwana.
Kila kitu kipo tayari. Sisi mnyama una hivi wewe unachukuliaje timu? Timu inaanza na kocha, inaanza na wachezaji wapya mpaka sasa hivi. Hivi wewe unachukulia hii timu ni ya masiara masiara. Inacheza na Berkane, muulize Yanga kacheza na Berkane lini? Hajawahi kucheza na Berkane. Mimi ndio nimecheza na Berkane, nimecheza hapa, kaamua kutoa mechi hapa kuipeleka Zanzibar ili kujua kabisa akinitoa hapa kule anaenda kuingia tena, kuingia kwa utata. Hivyo unaweza kuniambia mimi kuna timu gani hapa imenisumbua hapa? Hakuna timu iliyonifunga. Mimi nilijifunga, niko na Yanga. Niulize mpaka sasa hivi. Mimi na sare ngapi? Kama unaweza kuangalia mpira vizuri na kunihoji kama hivi.
Yeye analalamika ulimkimbia.
Analalamika nani?
Yeye Yanga.
Sio nimemkimbia, kwani kazuia mimi nisifanye mazoezi? Alikuwa ameweka nini kwenye kiwanja? Baba, kawaida kufanya mazoezi huwa ni muhimu sana.
Kwanza Fadlu inabidi ashtakiwe kwa sababu alituambia anatengeneza timu, anajenga timu, lakini mambo ambayo kwa nini atupeke finali na wakati anajenga timu?
Inakuwaje kapeleka fainali?
Inabidi Fadlu apewe malalamiko na uongozi na mashabiki na wanachama.
Wewe!
Anasemaje tumemkimbia wakati hata marefa hawakuwa uwanjani?
Sasa
Ungemkimbiaje na marefa wako uwanjani? Anaenda kucheza na nani sasa?
Sema baba.
tarehe 15 waje.
Kuchezeshwa na nani?
Sema baba.
Yeye ndiye katuogopa, anasema haleti, na hapo ndio tunachukua ubingwa.
Sasa ndio maana yake.
Hapo hapo
Pale pale.
Kacheza.
tunachukua ubingwa. Yaani hiyo siku ya mwisho
Anasema yeye kacheza.
Amecheza wapi?
atacheza.
Na nani?
Atacheza ya dabi.
Kafunga ngapi?
Sasa bado Yanga, bado Yanga, bado Yanga, bado Yanga.
Bado Yanga. Bado Yanga. Tunamtaka leo asubuhi.
Gani Singida ili mcheze naye Yanga Afrika?
Singida kamleta kama chambo tu.
Ndio.
Unasikiliza?
Hiyo ni chambo.
Singida kamleta kama ni chambo. Singida mimi ni nyumbani anyampa mafungwa, lakini Warusha kwa funga kange.
Yaani popote
Yaani mimi wanyampa, yani Wanyaturu.
yeye
Nimewafunga hapa KMC.
hata songea tupeleke.
Singida na wafunga tena kule Manyara na ni nyumbani vile vile.
Bwana.
Sasa hivi ndio ubaya ubwela. Unaona ubaya? Ubaya ubwela. Ndio ubaya ubwela huu hapa sasa.